يا رسول الله يا خير الورى، يا مليح الكون يا خير البشر، يا رسول الله يا خير الورى، يا مليح الكون يا خير البشر، يا حبيب الله يا كهف الملأ، يا نجي الله يا بحر التراب، يا ربيع.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. صدق الله العظيم.
اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. اللهم حببنا إلى القرآن وحبب القرآن إلينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، وبجاه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء، بل نسألك لطفا فيه، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل الإمام المحدث والإمام المفسر رحمهما الله تعالى وأدام نفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين، آمين. رضي الله عنكم وعنا. الحديث الثالث والثلاثون، حديث يا 33. وعن بريدة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Hadithi imepokea sahaba Buraidata radhiyallahu anhu, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iqra'ul qur'ana bilhazani, isomeni Qur'ani kwa huzuni. Alhazan ina maana ya huzuni, alhazan ina maana ya unyenyekevu, alhazan ina maana usome hali ya kuwa kwa majonzi. Fa innahu nazala bilhazani, kwani hiyo Qur'ani yenyewe imeteremka kwa majonzi. Majonzi gani? Kwenye Qur'ani ukiangalia asilimia kubwa ndani yake kuna majonzi ya kuwahurumia au kuwapole kwa makafiri. Maana kila tukienda mbele tunaona aya zinazozungumzia makafiri.
Wamefanya hivi adhabu yao hivi, wamefanya hivi adhabu yao hivi, wamefanya hivi. Kwa hiyo ndani yake kuna masikitiko juu ya makafiri kwa yale waliokuwa wakiyafanya, kwa ule upotofu wao, uzushi wao na mengine waliokuwa wakiyafanya. Kwa hiyo wanasema wanavyuoni, ukisoma Qur'ani kwa namna hiyo, kwa kunyenyekea, basi ina athari kubwa katika nafsi. Kwa hiyo usome Qur'ani kwa hali ile, bali kuna aya ndani ya Qur'ani unatakiwa ukifika aya kama hizo upunguze sauti yako. Mfano aya ambazo makafiri wanasema inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Aya kama ile ukifika unatakiwa usome polepole, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya aya ile kuna kumpa sifa Mwenyezi Mungu ya kumdogesha. Japokuwa Mwenyezi Mungu anayahadithia yale, lakini katika adabu ni kufanya hivyo. Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha adabu ya namna ya kusoma Qur'ani. Uisome hali ya kunyenyekea, kujivunja nafsi yako. Usisome Qur'ani tena kwa maonyesho, kwa kujivunia, la, some Qur'ani na utaona yule msomaji anayesoma kwa namna hiyo na yule anayesoma kwa namna nyingine, basi utaona kuna tofauti. Watu wanavutika zaidi huyu anayesoma bilhazani. Rawahu Abu Ya'la wa Tabrani fi al-Awsat wa Abu Nu'aym fi al-Hilya. Wa an Jundub radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra'u al-Qur'ana, isomeni Qur'ani, ma atalafat alayhi qulubukum, muda wa kuwa moyo wenu uko katika ule utayari kwenye kusoma Qur'ani, ule uchangamfu upo. Fa idha ikhtalaftum fihi, mkishaona sasa ule uchangamfu umekwisha, kuna uvivu na usingizi, umechoka, faqumu, basi hapo inuka kafanye shughuli zingine, wacha. Maana yake soma Qur'ani, ukiona sasa imefika wakati ushakuwa uvivu ushakutawala au ushachoka, basi usiendelee kusoma, ima utakosea au utasema ilikuwa hayamo ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo ili kuepuka, funga, kafanye shughuli zako. Sawa, Qur'ani natakiwa usome hali yako uko hadir, uko tayari kufahamu yaliyokuwemo, na kuchukua mazingatio. Rawahu Ahmad wa Shaykhani wa Nasai. Tunaendelea na Suratul Qasas, tupo katika kuelezea kisa cha Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Tumeishia kuwa kanyonya kwa mama yake baada ya kuwa kachukuliwa na Firauni, akarejeshwa kwa mama yake, akaendelea kunyonya mpaka akamaliza, kisha akarudi kwa Firauni akawa analelewa na akaishi kwa Firauni katika ulezi wa Firauni miaka 30. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walamma balagha ashuddahu, na alipofikia ule ukua kwake katika ule ujana wake ambaye ni miaka 30, wastawa, na akafikia miaka 40, kwa sababu ndo umri wa istiwa kwa mtu. Sasa akili zinakuwa timamu, kila kitu kinakuwa sawa sawa. Atainahu hukman, tukampa hikma wa ilma, na ilmu. Wakadhalika, na hivyo ndivyo, najzil muhsinin, tunawalipa wale wema. Tunawalipa wale waliokuwa wema. Kwa hiyo Nabii Allah Musa alikaa miaka 30 kwa Firauni, kisha yatakuja kutajwa hapo yaliyotokea, akaondoka akaenda zake Madian, akakaa kule miaka 10. Bado hapo hajapewa utume, lakini wakati kashafika miaka 40 yuko njiani anarudi sasa, ndo anapewa utume. Kwa hiyo kapewa utume akiwa na miaka 40.
Anasema wadakhala almadinata, na aliingia Saidina Musa mji wa Firauni, ala hini ghaflatin min ahliha, wakati ambao watu wameghafilika, wamelala, ambao ni muda wa kailula. Muda wa kailula ni muda wa kabla ya dhuhuri, watu wanapumzika kidogo, ambao kulala huko kunamsaidia mtu kuamka usiku. Katika mambo yanayosaidia qiyamul laili, mojawapo ni kulala kailula. Ushafahamu bana? Jambo la kwanza kula chakula cha halali. Ushafahamu bana? La pili, kuto kushiba sana. La tatu, kusoma Qur'ani, na la nne, kulala kailula. Maana yake utakapumzika ili uko usiku ukiamka uwe na nguvu. Kwa hiyo Nabii Allah Musa alipoingia katika ule mji, na yeye alikuwa akivaa maguo ya Firauni na akipanda kipando cha Firauni. Sasa aliporudi akauliza yuko wapi Firauni? Akaambia Firauni kaenda sehemu fulani, na yeye akapanda kipando na kwenda kwenda. Sasa wakati anaingia pale katika mji au anapita hiyo sehemu, akakuta watu wawili wanagombana. Anasema fawajada fiha rajulaini yaktatilani, akawakuta watu wawili wanagombana. Kuna alqatlu au qatala na kuna qatala. Qatala ameua, qatala amepigana. Sisi tumefahamiana hapo. Kwa hiyo kuna kuua na kuna kupigana, vitu viwili tofauti. Kwa hiyo yaktatilani, wanagombana, wanapigana, hawauani. Ushafahamu? Ingekuwa wanauana ingekuwa yaktuluna ba'dahum ba'dha, wanauana, lakini yaktatilani, mukatala ni kugombana, watu wawili wanapigana. Hadha min shi'atihi, huyu mmoja ni katika watu wake Nabii Allah Musa. Shia ina maana ya wafuasi, Shia ina maana ya wapenzi. Kwa hiyo huyu mmoja ni katika watu wa Nabii Musa ambaye katika Banu Israili. Wa hadha min aduwihi, na huyu mwingine huyu katika adui zake ambaye ni katika Maakbati Qibti. Mshafahamu bana? Kwa hiyo huyu Qibti alikuwa akimlazimisha huyu Muisraeli abebe kuni apeleke katika jiko la Firauni. Sasa wakakorofishana, wakaanza kupigana. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi, akamtaka msaada yule ambaye ni katika jamaa yake, akamtaka msaada Nabii Musa, ala alladhi min adui, juu ya yule aliyekuwa ni adui yake. Mshafahamu bana? Akamwambia njoo nisaidie. Nabii Musa akaenda. Kwa hivyo katika kumsaidia ndo kule kuachanisha, akamtia kofi. Fawakazahu Musa, shafahamu bana, akamtia kofi Saidina Musa akamtia kofi yule mtu, na hakuwa amekusudia kumuua, lakini lile kofi kamuua. Mshafahamu bana, piga kofi. Nabii Musa Mwenyezi Mungu alimjalia, alikuwa na maguvu kweli kweli. Alishika ndevu tu za Firauni hivi akamvuta hivi, akamwangusha Firauni na kile kiti chake cha ufalme kikavunjika. Sasa fikiria ile kofi shekhe, si maskhara ile. Hata ndo maana Israeli alipokuja kutoa roho yake, jana tumezungumza hayo, akamtia kofi, kofi lake si maskhara, ikabidi arudi kule akashtaki kwa Mwenyezi Mungu. Shafahamu, Nabii Musa alikuwa kidogo jabari alikuwa. Kwa hiyo fawakazahu Musa, akamtia kofi Nabii Allah Musa, faqadha alayhi, akamuua. Baada ya kumuua ikabidi amzike. Sasa swala lile analojua nani? Anajua Nabii Musa na yule jamaa, yule Mwisraeli peke yao. Bas, qala hadha min amali shaitan. Nabii Allah Musa akasema huko kumua mtu huyu ni katika mambo ya shetani. Kwa sababu kwa nini kasema ni amali shaitani? Kwa sababu ghadhabu. Kwa sababu ya nini? Ghadhabu. Inasemekana safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni yeye au ni sahaba au katika matabi'i, kuwa alimwambia mtu, unataka kumuona shetani wewe? Akamwambia naam. Akamwambia nenda sokoni kamtafute mtu mwenye hasira mlete. Akaletwa mtu ana hasira akakunja uso, akamwambia unaona sura ya shetani kwa kama hivi. Mshafahamu bana. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka sahaba, ausini ya Rasulullah, akamwambia nini? La taghdab, usikasirike. Lakini usikasirike Katika jambo ambalo huna haki nalo, lakini jambo la haki lazima ukasirike. Alimamu Shafi'i radhiyallahu ta'ala anhu anasema, man istughdhiba falam yaghdab fahuwa himar, mwenye kukasirishwa alafu asikasirike, huyo punda huyo. Wewe punda mpige maskini, yeye yumo tu. Mshafahamu bana? Kwa hiyo mtu kaja akakukasirisha, ndio ile ambayo unaambiwa kaja mtu kakupiga upande huu, eti mpe na upande huu akupiga. Akiwa Muislamu mwenzako inafaa, lakini kafiri kakupiga hapa, we mrejeshee tena mara mbili yake, unaambiwa tie kofi la uhakika, asirejee tena, awe na adabu. Mshafahamu bana? Sisi tunatakiwa tujidhalilishe baina yetu. Muislamu akimwona Muislamu mwenzake ajiinamishe mbele yake, lakini unapokutana na kafiri, izza yako lazima iwe juu. Usikubali wewe ukawadhalili, ushafahamu, hata siku moja. Kwa hiyo baada ya pale Saidina Musa akasema innahu aduun, hakika huyo shetani ni adui wa mwanadamu, mudhillun, ni mwenye kumpotosha, mubin, tena anaweka wazi ule upotofu wake, hafichi fichi shetani. Qala, akasema Nabii Allah Musa hali ya kujuta, rabbi inni dhalamtu nafsi, ewe Mola mimi nimedhulumu nafsi yangu kwa kumuua yule mtu, faghfirli, basi nisamehe. Faghafara lahu, akamsamehe. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma. Sasa hapa anasema Nabii Allah Musa, qala rabbi bima an'amta alayya, ewe Mola kwa hii neema ulionineemesha kunisamehe, ni hifadhi, falan akuna dhahiran lilmujrimin, nisije kuwa mimi ni msaada kwa wale makafiri. Ikiwa utanihifadhi sitokuwa hivyo. Nitafahamu. Hapa kuna masala mazito ambayo tunatakiwa tuyazingatie kwa imani na kumwamini Mwenyezi Mungu. Masala gani? Tunaambiwa katika nini? Lau sabara alqatilu lamata almaqtul. Tafahamu bana? Lau akifanya subra yule muuaji yule, basi yule ambaye anatakiwa kufa yule atakufa tu. Maana yake kwani umauti si anajalia Mwenyezi Mungu? Sasa mimi nimemuua mtu, kwa nini niadhibiwe mie? Naam, unaambiwa lau ungefanya subra yule angekufa mwenyewe, lakini ile haraka yako ya kwenda kumua tunakutia adabu wewe sasa. Sasa hii ni katika masala ya qadar, kwa sababu hapo utajiuliza wewe, Nabii Allah Musa alikuwa haja gani kumua mtu huyu? Mshafahamu? Alikuwa kishaandikiwa afe yule, mshafahamu? Na ndio maana wakati wa Nabii Allah Suleiman, kwanza tufahamu katika tarehe, Azrail huyu malaika anatoa roho huyu alikuwa akionana na watu, mshafahamu bana, anaonana nao. Sisi ummati wetu ndio kwa tu hatumuoni, lakini huko watu walikuwa wakimuona. Sasa Azrail alikuja kwa Nabii Allah Suleiman. Nabii Allah Suleiman yuko pale, mara akatokea mtu anawahka, akamwambia Nabii Allah Suleiman, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nakuomba amrisha upepo nibebe nipeleke mji fulani. Sasa Nabii Allah Suleiman akamtizama yule mtu na huku yuko Azrail, lakini anamuona Azrail yuko kwenye mshangao. Shangaa nini? Hakufahamu. Basi Nabii Allah Suleiman akaamrisha upepo akamchukua yule mtu kwenye mji. Ghafla na Azrail akapotea. Baada ya muda akarudi. Akamwambia vipi? Akaambia sio kama alikuwa anashangaa tu. Yule mtu mimi katika amri ya Mwenyezi Mungu alionipa nikamtoe roho katika mji fulani. Sasa namuona pale naona huyu si bado kama dakika fulani tu anatoka roho, mbona yuko hapo huyu? Kumbe kajipeleka mwenyewe kule kule. Mshafahamu bwana? Kwa hiyo mambo mengine Mwenyezi Mungu anavyoyakadiria ndo anavyokuwa hivyo hivyo, bali mambo yote sio mengine yote. Fa asbaha fil madinati khaifan, akawa Nabii Allah Musa mwenye ule mji yupo, lakini mwenye hofu hofu, anaogopa ogopa. Ni kawaida hata mtoto ukifanya kosa ukirudi nyumbani, japokuwa wazee hawajui, lakini unakaa kwa nini? Kwa hofu. Na kama kuna rafiki yako ulikuwa unaye huko akakuona, akija akaja bahati mbaya nyumbani, huna raha, unaona kashakuja kusema. Kwa hiyo Nabii Allah Musa akakaa kwenye hofu, yatarakabu, anachunga itatokea nini.
Fa idha alladhi istansarahu bil amsi, Nabii Allah Musa akatoka tena nje katika pita pita yake, akamkuta tena yule yule jana aliyotaka msaada kwake jana, yastasrikhuhu, anataka msaada tena tena kwa kelele, bwana nisaidie. Qala lahu Musa, Nabii Allah Musa akamwambia innaka, hakika wewe la ghawiyun mubin, upo kwenye upotofu hasa. Maana wewe kazi yako kugombana na watu tu, jana umegombana na mtu na leo hapo unagombana na mtu, una matatizo. Tamam. Falamma an arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma, Nabii Allah Musa alipotaka kusogea sasa kumpiga yule ambaye ni adui wao wote wawili, Qibti mwingine yule aliyokuwa katika Banu Israili ambaye ni jamaa yake, akaogopa, akaona huyu jamaa kuja kunipiga mie, na jana kashashuhudia akipiga mtu huyu anakufa. Qala ya Musa, ewe Musa, aturidu an taktulani kama qatalta nafsan bil ams, unataka kuniua kama ulivyoua jana we? Imemtoka. In turidu illa an takuna jabbaran fil ardh, basi huna lolote isipokuwa unachotaka wewe ni kuwa jabari hapa ardhini. Wama turidu an takuna minal muslihin, wala hukuwa wewe unataka uwe katika wale wenye kutengeneza mambo. Yule jamaa Qibti ndio yuko pale, akasikia huyo jamaa kaua jana, kakimbia mbio akapeleka habari kwa Firauni. Kwa hiyo habari ikaenda kwa Firauni, anatafutwa, mwisho akajulikana aliyoua nani? Nabii Allah Musa. Huku Nabii Allah Musa akajiwa na mtu, wajaa rajulun, akaja mtu katika walioamini katika watu wa Firauni, min aqsa almadina, mwisho wa kwenye mji, yas'a, na kwenda mbio. Qala ya Musa, akamwambia Musa, innal malaa yatamiruna bika, hakika watu wanapanga jambo juu yako. Unapangiwa mipango wewe, liyaktuluka, ili wakuue. Fakhruj, toka hapa katika mji huu, inni laka minan nasihin, mimi nakupa nasaha, bora uondoke, upo kwenye hatari. Fakharaja minha khaifan yataraqab, akatoka hali ya kuwa anaogopa, anasubiria msaada wa Mwenyezi Mungu. Qala, akasema rabbi najjini min alqaumi dhalimin, ewe Mola niokoe na hawa waliokuwa ni madhalim ambao ni watu wa Firauni. Walamma tawajjaha, alipokuwa anaelekea tilqaa Madyana, upande wa Madian, na Madian ni mji wa Nabii Allah Shuaib. Baina ya Misri na Madian ni mwendo wa kutembea siku 8 unatembea. Na alikuwa Nabii Allah Musa yeye hajui ile njia kwenda, lakini alikuwa anakwenda. Qala asa rabbi an yahdiyani sawaa sabil, basi Mwenyezi Mungu ataniongoza njia iliyokuwa sawa. Basi Mwenyezi Mungu akamletea malaika ambaye alikuwa na bakora anamuongoza ile njia mpaka akafika huko Madian. Sasa alipoingia mji wa Madian akakuta watu wana wanyama wao, mbuzi, wanyama mbuzi, kondoo, watakayokuwepo, ambao wamewapeleka pahala penye maji, wanawanywesha maji. Walipofika pale, walamma warada maa Madian, alipofika katika kisima cha Madian, wajada alayhi ummatan, akakuta watu, kundi la watu pale, minan nasi yasquna, wananywesheleza wale wanyama wao. Wawajada min dunihim, na akawakuta pembezoni walikuwa wanaweka hawakujikusanya pamoja na wao, imraataini, wanawake wawili, tadhudani, wanawazuia wale wanyama wao, mbuzi wao wasiende kwenye maji. Qala, akasema Nabii Allah Musa, ma khatbukuma, habari gani hapo? Mbona mmejitenga na wanyama mnao, mbona hamwendi kule? Qalata la nasqi hatta yasdura ri'au, sisi hatuendi kule kuwanywesha hawa mpaka wamalize kule watu wote waondoke. Wa abuna sheikhun kabir, na baba yetu mtu mzima hawezi kuja kuwanywesheleza hawa wanyama. Basi Nabii Allah Musa akaenda pale akakuta kuna kisima kingine ambacho kimefunikwa na jiwe, haliwezi kuondolewa lile jiwe, ile kwa watu 10 walibebe. Nabii Allah Musa akaenda pale akaliondoa lile jiwe, akawachukua wale mbuzi akawaweka pale. Mtu mwenye nguvu.
Kwa hiyo fasaqa lahuma, akawa nyweshelezea wale wanyama wake. Thumma tawalla, kisha akaondoka Nabii Allah Musa ila dhilli, kwenye kivuli cha mti. Ushafahamu, akaenda zake akakaa pale, naye mwenyewe ana njaa, kwenye dhiki, kanatembea siku 8 anatembea, si maskhara. Faqala, akasema rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ya Rabbi, kwa hii hali ulionifikisha basi natamani sana katika khairi yako chakula. Faqir, nahitaji mimi ni muhitaji. Mshafahamu bana, mimi ni muhitaji. Na Nabii Allah Musa hakufanya kule kuwasaidia wale wanawake anataka kitu, isipokuwa wanavyuoni wanasema ikiwa mtu anataka kusahilishia kuoa, anataka mambo yake awe sahala, aoe haraka, anakariri aya hii, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Kwa sababu Nabii Allah Musa aliposoma aya hii tu, alipoenda kwa Nabii Allah Shuaibu akapata kuoa. Kwa hiyo mtu ukiwa unataka kuoa unaona hali nzito nzito, aya hii ukariri. Lakini usije ukaona kariri aya hii alafu mtu mwenyewe lofa, huna kitu. Kwanza tafuta pesa, uwe na kazi. Usifikiri ukisoma aya na pesa utapata. Hayo sasa habari nyingine. Fanya kazi, uwe na uwezo, alafu tena soma aya hii, mambo yatakuwa sahala. Lakini huna kitu, alafu umekaa we kucha unasoma aya hii tu, unatafuta matatizo, utapata mke utakuwa huna cha kumlisha. Shafahamu? Hasa katika ulimwengu wa sasa, katika mambo makubwa ya kuzingatia katika harusi, pamoja na yale manne aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kikubwa ni kuzingatia nini? Uwezo. Unaoa wewe mtu wenyewe darweshi, utoke asubuhi upate sehemu ukaombea watu dua ukafanya hivi, alafu bora usioe shekhe, funga. Utafahamu, funga tu wewe basi. Sasa hufai kuoa, sio sunna kuoa kwako. Utafahamu, kama huna kitu usioe, utatafuta matatizo kila siku, utagombana na mke wako. Utafahamu? Atavumilia, atavumilia, mwisho atakwenda yale ni mambo ya zamani yale, kuwa mtu maskini anaoa, Mwenyezi Mungu tena anahangaika yule bwana mambo mazuri. Utafahamu? Safari moja inasemekana mmoja katika wanavyuoni alikuwa darasani katika matabi'i, akawa mwanafunzi wake mmoja baada ya mmoja, baada ya muda hamuoni. Akamfuatilia akamwambia vipi? Akamwambia bwana, mie mke wangu amekufa, walikuwa kwenye huzuni na inabidi kazi sasa za nyumbani nifanye mwenyewe, ndio maana siji darasani. Akamwambia basi mimi nakuozesha binti yangu. Yule bwana akaenda kwa mtoto wake akamwambia, mwanangu, nimekuozesha mtu ambaye ni zahid fi dunia, hana mpango wa dunia, kaipa nyongo dunia, ni mtu mcha Mungu hivi na hivi. Akamwambia haya. Yule mtoto wa kike usiku akaandaliwa ndo aende kwa mumewe. Akafika pale kwa mumewe, akaingia ndani, akakuta yule bwana kabakisha mkate. Mchana alipata mkate, akala mkate nusu, kaweka apate kula usiku, na kikombe cha maji, ule mkate akaweka juu yake. Yule mwanamke akamuuliza, hii kitu gani hichi? Akamwambia hii chakula kimebaki, mkate ulibaki mchana, nimeweka nipate kula usiku. Akamwambia rejeshe kwetu, baba yangu kaniozesha mtu ambaye hana mpango na dunia. Ikiwa wewe unamtuhumu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya riziki yako, huna imani wewe. Mtoto akarudi kwao, baba akapewa habari kadha kadha. Yule mzee shekhe yule akaja mbio kwa mwana, akamwambia sikiza, huo mkate ule sasa hivi, sibakishe kitu bwana. Jamaa, mimi namwambia mwanangu, namwambia wewe ni zahidi fi dunia. Mshafahamu bwana. Kwa hiyo usiweke akiba, kwa sababu unapoweka akiba maana yake nini? Unamtilia shaka Mwenyezi Mungu. Ushafahamu? Nitapata kesho au sipati? Lakini hiyo ni sifa ya ucha Mungu. Sio ukafanya wewe leo ukafika nyumbani vitu vyote ukavigawa. Jamaa, inataka imani. Utafahamu bwana. Alafu kasema mimi nimekuja darasani nimeambiwa hivyo. Mimi nimehadithia, sijasema ukafanya. Sio kanitafutia matatizo. Kwa hiyo Nabii Allah Musa aliposoma dua hii, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, wale wakarudi kwa mzee wao. Baada ya hapo, baada ya muda wakaja. Shafahamu bana, akaja mmoja wao, fajaat ihdahuma tamshi ala istihyai, akaja mmoja wao anatembea hali ya kuona haya, na hii ndio sifa ya mwanamke. Tena hali ya kuwa akaweka nguo yake akafunika uso wake hivi. Qalat inna abi yad'uka, Baba yangu anakuita aliyajiziaka ili akulipe ajra ma saqaita lana, ujira wa hii kazi iliyotufanyia kuwanywesheleza hawa wanyama wetu. Basi yule Nabii Allah Musa hapajui, kwa ikawa yule mtoto Nabii mbele, Nabii Allah Musa atembea. Sasa ikawa ukipiga upepo miguu yake inaonekana. Nabii Allah Musa akamwambia kaa nyuma, akaokota vijiwe. Ikiwa kama kuna sehemu ya kupinda, wewe rusha kijiwe, mimi nitafuata. Kwa hiyo akawa nyuma, Nabii Allah Musa akawa mbele. Na huu ndio utaratibu katika kukaa vile vile, hata katika madrasa, katika maskuli. Kisheria wanatakiwa wanaume wakae mbele, wanawake wakae nyuma. Sio wanawake wakae mbele, wanaume wakae nyuma. Jamaa, wanawake wakae nyuma, wanaume wanakaa mbele, ili hao wanaume wasiwaone wale wanawake. Falamma jaahu, alipofika kwa Nabii Allah Shuaibu, kwa sababu huyu mzee huyu anayezungumziwa hapa ni Nabii Allah Shuaib, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Shuaib alikuwa ameandaa chakula, mshafahamu. Akamwambia karibu, njoo ule. Akamwambia Nabii Allah Musa akamwambia, naogopea sije kawa hichi chakula umekiweka ndo malipo ya ile kazi nilofanya. Mimi sikufanya kwa ajili ya malipo. Akamwambia la, hii ni utaratibu wetu, akija mgeni tunamkirimu. Akakaa Nabii Allah Musa, waqassa alayhi alqasas, akamhadithia aliyotokea yote huko huko nyuma huko, ameua mtu, kakimbia, kafanya hivi. Qala la takhaf, akamwambia usiogope, basi najauta min alqaumi dhalimin, umeokoka. Hao madhalimu hapa hawakupati, kwani hapa hakuna ufalme wa Firauni, hapa Madian hakuna utawala wa Firauni, hafiki huku Firauni. Qalat ihdahuma, mmoja katika wale watoto wawili wa Nabii Allah Shuaib akasema kumwambia babake, ya abati, ewe babangu, istaajirhu, mwajiri, fanye kwa mwajiri, mpe kazi huyu, kazi ya kuchunga hii mpe yeye huyu, badala yetu sisi tunahangaika tukae pale mpaka watu wamalize kunywesha wanyama wao ndo na sisi tupate. Hebu mpe huyu kazi. Inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin, hakika bora ya mtu utakayemwajiri ni yule mwenye nguvu tena mwaminifu. Mshafahamu bana. Kivipi akajua ni mwenye nguvu? Akaeleza kule lile jiwe alivyolinyanyua na mwaminifu, kwa sababu yale alipokuwa anatembea njiani akamwambia ni yule mtoto wa kike, kaa we nyuma, hakumweka mbele, ikawa naye anamtizama. Na hii ndo tunajifunza kutoka Qur'ani. Qur'ani ndo mafunzo ya kila kitu. Unataka kuweka mfanyakazi katika kazi yako, katika nyumba yako, kwanza awe na nguvu, kisha awe nini? Mwaminifu. Isikie kwa wewe unamtafuta mtu ambaye wewe ndio una nguvu, ule unamwajiri hana nguvu, kazi zote atafanyia wewe. Mtafute mtu ana nguvu, kazi anaziweza, akusaidie zile kazi. Alafu nani? Mwaminifu. Ukimpata hivyo, mambo mazuri, wala usio na wasiwasi. Basi Nabii Allah Shuaib akamwambia, baada ya kujua yote, akamwambia qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini. Yule akamwambia mwajiri, lakini Nabii Allah Shuaib akampa ofa juu zaidi, akamwambia bwana we, mimi nataka nikuozeshe moja ya mabinti zangu hao wawili, ala an tajurani thamania hijajin, lakini ufanye kazi kwangu miaka 8. Tafahamu? Fa in atmamta ashran, ikiwa utatimiza 10, fa min indika, hiyo itakuwa tena wewe mwenyewe umejitolea, hamna tatizo. Wama uridu an ashuqa alayka, wala sitakimie nikufanyie uzito, nikupe mambo yale kwa mazito. Nataka wewe mwenyewe angalia, 8 ndio unayotaka mie, alafu miwili umetaka kuongeza mwenyewe, hamna neno. Satajiduni insha Allahu minas salihin, utanikuta mimi ni katika wema kwako, mwenye kutimiza ahadi, siendi kinyume na ahadi. Insha Allah ya hapa shafahamu bana, sio lilmashia, hii ni insha Allah ya tabarruk, kwa sababu ukisema insha Allah ya hapa, akitaka Mwenyezi Mungu, matatizo hayo. Shafahamu bana. Na ndio maana hata sisi binadamu tunatumia sana insha Allah. Bwana, kama utatokea jambo bwana nisaidie bwana, insha Allah. Kitu insha Allah. Insha Allah zile nyingi za tabarruk. Maana kama kweli unatundika Kule kitu unachokitaka wewe kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu unajitia katika matatizo. Mshafahamu? Kwa hiyo inshallah zetu nyingi ni za nini? Tabarruk. Tuna tabarruk tu na mashia ya Mwenyezi Mungu, lakini ile ukweli ndani ya moyo hatuna inshallah ya ukweli. Huo ndio ukweli. Inshallah zetu zote ni za tabarruk tu, ni kusema tu inshallah inshallah, lakini hatuna inshallah ya ukweli, waongo. Mshafahamu eh? Qala Nabii Allah Musa akamwambia, dhalika baini wa bainak, basi hayo uliyosema yashapita baina yangu na baina yako. Ayyama alajalaini qadaitu, basi muda wote nitakayotimiza baina ya 8 au 10, fala udwana alayya, hakuna tatizo. Shafahamu bana, kuzidisha si tatizo. Wallahu ala ma taqulu wakil, na Mwenyezi Mungu kwa haya unayosema yeye ndio mwenye kutegemewa. Kwa hiyo pale tena ikatimia akdi, mshafahamu bana. Nabii Allah Shuaib akamwamrisha yule mwanawe kuwa ampe bakora Nabii Allah Musa. Bakora ile ni ya nani? Ya Nabii Allah Adam, bakora yake. Na bakora ile ilikuwa hapewi ila mtu aliyekuwa ni nabii. Akija akachukua mtu wa kawaida inammaliza. Mshafahamu? Kwa hiyo akapewa ile bakora ndio atumie katika kazi zake na kufukuzia wanyama na nini na nini, afanye hizo mambo yake. Sasa hapa katika masala ya kinikahi, tukisoma katika nikahi, mshafahamu bana, katika sigha tunatakiwa tuweke nini? Tuweke wazi. Nabii Allah Shuaib akamwambia nini? Nataka nikuozeshe mmoja katika mabinti zangu hawa. Je, katika madhhabi inafaa hivyo? Haifai. Mshafahamu bwana. La pili, hapakuonekana kama Nabii Allah Musa kakubali, kasema nimekubali, hajasema nimekubali, au sio? Sasa vipi hapa hii ndoa imesihi? Jawabu lake kwa wakati huo na sheria yao hiyo imesihi. Mshafahamu bwana? Imesihi. Kwa hiyo sipate tabu. Mshafahamu bwana? Kwa hiyo hapo ndoa imefanya nini? Imesihi. Kwa hiyo tunaishia hapa. Baada ya hapo tena Nabii Allah Musa atakapomaliza ule muda wake ule wa miaka 10 atakayokaa, kwa sababu haikutajwa alikaa miaka mingapi hasa katika Qur'ani, lakini atakapotimiza, wanavyoni wengi wamesema ni miaka 10. Hapo tena anaondoka Nabii Allah Musa, anarudi wapi? Misri. Tena njiani atatokea atakayotokea mpaka kufika huko. Wallahu a'lam. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma athibna bimahdi fadlika wa judika wa karamika ala ma qara'na min al-Qur'an al-azim wa ma sallayna ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa sallam thawaba dhalik wa mithla thawab dhalika wa sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi, وخصوصا قرأنا هذه القراءة لأهل البدر ومن حضر في غزوة بدر، أن الله يغفر لهم ويرحمهم وينفعنا بأسارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم، وأن تقضي حوائجنا وحوائجكم وحوائج المسلمين، وعلى مسلكنا الصالحون، وعلى ما مشايخنا، وعلى ما الحاضرون، وعلى ما حبيبنا علي، وإلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وسيلتنا العظمى في استجابة ما دعوناه وتحقيق ما رجوناه. اللهم إنا نبات نعمتك فلا تجعلنا حصاد نقمتك. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا. اللهم إنا نسألك من كل خير أحاط به علمك في الدنيا والآخرة، ونعوذ بك من كل شر أحاط به علمك في الدنيا والآخرة. يا مالك الدنيا والآخرة. صلى الله على هادينا دليل نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إحساننا مساوي وصدقنا دعاوي، نرائي الخلائق وللورى ننافق. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان، وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمع آمين. ربي يسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طش الصحب. والحمد لله في البدء والتناهي حمدا كثيرا دائما هبت النسم. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وقي أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما وغلات يا علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر برضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى أصحاب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.